Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo Ngosha TV jicho letu katika matukio Afrika, tunakupeleka kule nchini Uganda. Nchini Uganda leo tutaenda kuangalia Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda awataka waasi wa ADF kujisalimisha. Ripoti hii tumeweza kuipata masaa mawili yaliyopita. Rais wa Uganda Yoweri Museveni anasema kundi la waasi Allied Democratic Force linastahili kujisalimisha, huku akisisitiza kuwa serikali yake imejitolea kukabiliana na ugaidi. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni awataka waasi wa ADF kujisalimisha. Hivyo katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja kwenye televisheni siku 5 baada ya shambulio dhidi ya mji mkuu wa Kampala, Museveni alisema ADF wamejiamini sana kwa sababu wanaweza kutembea huru katika kambi za kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wanajishughulisha na uchimbaji madini na biashara za mbao. Hata hivyo, amesema kuwa Uganda itaendelea kuwasaka wanachama wa kundi hilo na kuongeza kuwa ni vyema wale ambao hawajasalimisha silaha zao wafanye hivyo. Je, wapiganaji wa ADF wanaofanya mashambulio Uganda ni kina nani? Islamic State IS ilidai kuhusika na shambulio la Jumanne ambalo lilisababisha vifo vya watu 4 na kuwajeruhi wengine 30. ADF katika miaka ya hivi karibuni na pia inajulikana kama mkoa wa Afrika ya Kati Islamic State. Hivyo Rais Yoweri Museveni amesema kuwa ADF sasa wamegeukia vitendo vya ugaidi katika maeneo ya miji baada ya kushindwa katika eneo la Rwenzori na vijijini mwaka 2007. Tangu mwezi Juni, kufuatia jaribio la mauaji ya waziri wa ngazi ya juu yanayoshukiwa kutekelezwa na waasi wa ADF, mashirika ya usalama ya Uganda yamewaua washukiwa 12 na kuwakamata. Security Agency have killed 12 na wengine 106. Miongoni mwa watano kati ya wale waliouawa ni mhubiri wa Kiislamu aliyefariki siku 5 zilizopita. Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa sasa anafanya mazungumzo na mwenzake wa DRC Rais Felix Tshisekedi juu ya uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Uganda mashariki mwa Kongo kupambana na kundi la waasi. ADF lilianza vipi? Kikundi cha ADF kilianzishwa magharibi mwa Uganda ambapo kiliundwa na wanajeshi waliokuwa wakimuunga mkono rais wa zamani wa nchi hiyo Idi Amin Dada na kuanzisha vita vya kupambana na utawala wa rais wa sasa Yoweri Museveni. Kikundi hicho kikidai kuwa utawala huo umekuwa ukiwafanyia maasi. Kikundi hiki kiliposhindwa na jeshi la Uganda mwaka 2001 kilihamia katika Kivu Kusini katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Baada ya kipindi kirefu kwa kusitisha harakati zake, ADF ilisikika tena mwaka 2014 ilipoanza mashambulio ya mara ya kwanza ya mara kwa mara dhidi ya raia wa Kongo. Mwaka 2015 ndipo Musa Seka Baluku alipochukua uongozi wa kundi hili baada ya mtangulizi wake Jamil Mukulu kukamatwa. Bakulu alitangaza kujiunga na IS mwaka 2016.
Hata hivyo, kundi la IS kilianza kutangazwa kuwa inaendesha harakati zake katika eneo hilo Aprili 2019, ambapo ilikiri kuwa ilitekeleza mashambulizi kwenye ngome za kijeshi karibu na mpaka wa Uganda. IS katika propaganda zake, hata hivyo, haijawahi kutangaza wazi kuwa IS na ADF waliungana. Mwezi Septemba mwaka 2020, Baluku alitangaza kuwa kikundi cha ADF hakipo tena. Alisema, sisi kwa sasa tuko jimbo la Afrika ya Kati, mojawapo ya maeneo yanayounda Islamic State. Hali ikoje katika DRC? Kulingana na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, kuanzia mwezi Januari mwaka 2021, ADF kimekwisha kuwaua mamia ya raia wa nchi hiyo wasio na hatia na kuwafurusha makwao wengine zaidi ya 4,000 katika eneo la Beni. Kundi hilo la wapiganaji limeshindwa kudhibitiwa na vikosi vya serikali ya DRC na vile vya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani vilivyopo DRC Congo. Tangia IS ingie DRC, mashambulio ya mara kwa mara yalianza kuongezeka. Mashambulio ya IS yamekuwa yakijitokeza katika maeneo yenye harakati za ADF kama vile Beni, Kivu Kusini, na wakati mwingine mashambulio hayo hufanyika katika jimbo la Ituri kwenye mpaka wa Kivu Kusini. Hivyo Rais Yoweri Kaguta Museveni wa nchini Uganda amewataka waasi wa ADF kujisalimisha. Taarifa hizi tumezipata saa 2 zilizopita kuwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni anasema kundi la waasi Allied Democratic Force linastahili kujisalimisha, huku akisisitiza kuwa serikali yake imejitolea kukabiliana na ugaidi. Na katika hotuba hiyo iliyorushwa moja kwa moja kwenye televisheni siku 5 baada ya shambulio dhidi ya mji mkuu wa Kampala, Museveni alisema ADF wamejiamini sana kwa sababu wanaweza kutembea huru katika kambi za kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia waasi hao wanajishughulisha na uchimbaji wa madini na biashara za mbao. Hivyo kwa sasa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa sasa anafanya mazungumzo na mwenzake wa DRC Congo Rais Felix Tshisekedi juu ya uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Uganda mashariki mwa Kongo kupambana na kundi la waasi. Na hiyo ndio taarifa tuliokuletea siku hii ya leo, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Hilo ni onyo kali lililotoka kwa rais wa nchini Uganda Yoweri Kaguta Museveni dhidi ya waasi wa ADF ambayo wanasemekana ADF katika miaka hivi karibuni, na pia inajulikana kama mkoa wa Afrika ya Kati ya Islamic State. Basi nakutakia ufuatiliaji wa vipindi vyetu kila baada ya masaa mawili. Kazi yetu ni kukurushia wewe taarifa na kukujuza kile kilicho kutokea nje na ndani na pembe zote za dunia. Basi nakutakia siku njema na usikivu mzuri wa vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.